Mnachuma, yaani hapo mmeshatenda dhambi, bora mngeenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tabia tuepuke nayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata wakubwa wanafanya dhambi, dhambi zipo nyingi. Yaani unakuta, yaani kwa mfano, yaani ni mama kwa, yaani wote wana watoto. Wewe unatoka hapo unaenda kwa jirani yako. Ukienda unajua huyu hanipi unga. Unasema unamsubiria ameenda, unakuta mtoto mdogo. Unaenda, Angel, mama yako amesema hivi, unipe unga. Unaenda pale, Angel naye hajui chochote, maskini ya Mungu. Anakuchotea hapo, anasema bado ongeza tena. Anaongeza, anaongeza. Yaani anafika tayari hapo, anafika tena unatukana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini wewe ndio utakuwa mwanzilishi wa hiyo dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tubadilike. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mbinu ya pili, epuka dhambi. Ya kwanza ilikuwa ni ogopa dhambi, ya pili ni epuka dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuepuka dhambi, yaani ni mtu anakushawishi, unatakiwa uepuke tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani akikushawishi dhambi yoyote, unajua hii ni dhambi. Inabidi tena uiepuke. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana baadaye utakuja tena ufanyeje? Ujutie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo sisi kama Kristo tunatakiwa tuepuke nini? Dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pia watoto wazuri. Tuangalie katika kitabu cha Waraka wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4. Waraka wa kwanza sura ya 9 mstari wa 3, sura ya 9.
Waraka wa Yohana 3 na mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuonyesha kabisa live, kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya, je, tunajiuliza huyo hawa wanaotenda dhambi wamezaliwa na nani?
Hapo sasa.
Wamezaliwa na Mungu. Haya, je, kwa nini wanatenda dhambi sasa? Kwa hiyo sisi kama Kristo inabidi tubadilike. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na sisi tukitembea tembea hapa, shetani na sisi atatuingilia, na sisi tutakuwa kama hao ambao Mungu aliwaumba lakini wanatenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watoto inabidi tuchangamkie nini fursa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina. Tuangalie mbinu ya tatu ni kimbia dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama hapo mwanzo tuliposema, hata mtoto akikushawishi, akienda akikushawishi kwenda kuiba mapera, hapo unatakiwa ukimbie dhambi, useme, mimi tena niende motoni? Hamna. Inabidi tu nifanye nikimbie dhambi. Yaani unaikimbia, unasema mimi siendi.
Amen.
Tukikamatwa tena hapo tutapigwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Inatakiwa tuwe na akili za kujiongeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sisi wa Kristo tunaendelea, yaani Mungu alituumba hapa tuje tumtumikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo yenyewe isisahaulike. Tunamtumikia Mungu kwa sababu yeye ndiye alitupa pumzi, yeye ndiye alitupa huu uhai. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana asingetuumba wewe usingekuwa hapa. Na pia tena tunawashukuru wazazi maana walitulea. Maana kuna wengine wanazaa watoto wanaenda kuwatupa, si mnasikia? Kwa sisi tuko hai, inabidi tumshukuru nani? Mungu. Na wazazi pia tuwaheshimu. Maana kuna wengine hata kama mzazi ukikosea, ukipigwa na mzazi, unaanza tena kulalamika, unasema mimi leo silali nyumbani, amenipiga. Unaenda kwa rafiki yako, rafiki yako naye anakupokea. Tena hawamwambii mzazi, anasema ingia ndani kalale. Hawamwambii mzazi, wewe unalala mle unaamka, mzazi ashakutafuta wewe. Ujue kama wazazi wanatupenda, wanatutafuta. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sisi watoto inabidi tuwatie nini wazazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuache tabia mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huo ndio mwisho wa neno.
Wow! Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Tutaomba kwa ajili ya kushukuru kwa somo. Mtakatifu, mtakatifu, ketie mahali patukuka, tazama Baba, umenipa kibali hichi cha kusimama mbele yako. Ninahitaji Baba, umekuwa pamoja nami. Wale wenye masikio Baba wamesikia.
Hata na wale hawajasikia Baba wataitendea kazi Baba. Ninaomba watu hawa Baba uendelee tena